Kizuri kama amani, hakuna kitu kizuri kama upendo. Watu wanauana sababu ya kukosa amani, watu wanatengana sababu ya kukosa amani. Upendo tawala, upendo tawala. Sisi sote tupendane, sisi sote tupendane, sisi sote tupendane, sisi sote tupendane.
Ukabila ni adui wa maendeleo. Chuki ni adui wa maendeleo.
Wasikilizaji wangu, karibuni tena katika ibada ambayo inaongozwa na kanisa la Pefa Ngando.
Ukabila ni adui wa maendeleo.
Katika vipindi vinne sasa tumekuwa na mafundisho yanayohusu maombi. Kipindi cha kwanza tuliangalia swala nzima la maombi ni nini. Maombi ni nini? Katika kipindi cha pili tuliangalia je, jinsi ya kuomba, tunaombaje? Na tukaona ya kwamba tunaomba kwa Baba kupitia kwa jina la Yesu na tunaomba kwa imani. Na katika kipindi cha tatu tuliangalia kuhusu kuomba kwa bidii, honesty in prayer. Leo hii ningependa tuangalie kipengele kingine kuhusu maombi, na ni tunaangalia jinsi ya kuomba kwa unyenyekevu. Maombi lazima yafanywe kwa unyenyekevu. Katika kuelezea hilo, Bwana Yesu alitoa mfano katika Luka 18 kuanzia mstari wa 9. Tunasoma, akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Mfarisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifua akisema, Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani mwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Wapendwa, unyenyekevu ni kinyume cha kiburi, na kulingana na mfano huu wa Bwana Yesu ni kwamba tunapokuja kuomba, ombi ambalo Mungu analijibu ama moyo ambayo Mungu anasikia maombi yake ni moyo wa unyenyekevu. Ni moyo wa unyenyekevu. Mtoza ushuru huyu alijitambua yeye hafai mbele za Mungu, hakuthubutu hata kutizama mbinguni aliko Mungu. Lakini yule Mfarisayo alithubutu kuangalia mbinguni Na alithubutu kutoa wasifu wake kwa Mungu, akijisifu ya kwamba yeye hufunga mara tatu kwa wiki, huwapa maskini zaka na hutoa sadaka zake kwa Mungu kwa uaminifu. Ila Bwana Yesu anasema ya kwamba huyu mtoza ushuru alitoka akiwa amepata haki mbele za Mungu, au alitoka akiwa maombi yake yamesikika na Mungu. Wazo hilo hilo tunalipata katika Agano la Kale. Zaburi ya 55 iliandikwa na Daudi. Daudi katika ombi lake hili anaanza ombi lake kwa kujinyenyekeza kwa hali ya juu mbele za Mungu. Anaanza ombi lake na E Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako. Uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu. Unitakase dhambi yangu, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Hapa tunamwona Daudi akiomba mbele za Mungu, na aliomba maombi haya na unyenyekevu mwingi, akitambua sehemu yake ama hali yake mbele za Mungu. Alitambua ya kwamba Mungu ni mwenye haki, Mungu ni mtakatifu, na yeye ni mwenye dhambi ambaye hastahili mbele za Mungu. Anajibiwa maombi yake kwa neema tu ya Mungu. Ni neema tu ya Mungu ambayo inafanya Mungu asikie maombi yake. Mwenye kiburi huja mbele za Mungu kujisifu. Mimi hufanya hiki, hufanya kile, hufanya hiki. Lakini mwenye kuomba kwa unyenyekevu, yeye hujidhili mbele za Mungu na kutambua ukuu wa Mungu. Katika Mathayo 6:12, Bwana Yesu alifundisha wanafunzi wake jinsi ya kuomba. Na katika mstari huu anasema, mnapoomba semeni, jina lako Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunapoomba lazima tutukuze jina la Bwana. Lazima tumtukuze jina la Bwana, tumtukuze Mungu, maana Mungu ndiye mkuu. Mungu ndiye anayeweza yote. Kwa hivyo tunapoomba lazima tumsifu Mungu, tuinue jina la Bwana. Petro anatoa mawaidha haya jinsi ya kuomba katika Petro wa kwanza 5:6 na 7. Petro wa kwanza 5 mstari wa 6 na wa 7 tunasoma, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkijitwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Kwa mujibu wa Petro, tunapoomba lazima tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Kwa hivyo tunapokuja mbele za Mungu tunajinyenyekeza, tunajishusha, ili Mungu mwenyewe akitaka kutuinua atukweze kwa wakati wake. Baada ya kujinyenyekeza, hapo ndipo sasa tunamtwika fadhaha zetu, ama tunampa mizigo yetu, ama tunampa dua zetu na maombi yetu na mahitaji yetu, huku mkimtwika yeye fadhaha zenu zote. Kwa hivyo tunapokuja mbele za Mungu katika hali ya maombi, kwanza tunanyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Kisha baada ya hapo ndipo tunambebesha, kumtwika au kumbebesha fadhaha zetu.
mahitaji yetu, yale yaliyo mioyoni mwetu. Lakini kwanza tunaanza na kunyenyekea. Baada ya kunyenyekea na pia kumtwika fadhaha zetu ama mahitaji yetu, Petro anasema kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Ndugu zangu na dada zangu wapendwa katika Kristo, tunapokuja kwa Mungu kwa njia ya maombi, lazima tutambue ya kwamba yeye hujishughulisha sana na mambo yetu, anajishughulisha sana na mahitaji yetu. Lakini kwanza lazima tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Na mwisho kabisa, katika Yakobo 4:6 tunasoma yafuatayo: lakini hutujali sisi neema iliyozidi. Kwa hivyo yeye husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Wapendwa, Mungu huwapinga. Naomba tufikirie kama Mungu anaweza kutupinga. Je, atasikia maombi yetu? Je, atatupa mahitaji yetu kama ametupinga? Kwa hivyo hapa mwandishi ambaye ni Petro nduguye Bwana Yesu anasema yeye huwapinga wajikuzao bali huwapa neema wanyenyekevu. Tunapokuja mbele za Mungu lazima tujinyenyekeze ili Mungu asitupinge. Na akitupinga hatatupa haja zetu. Lakini kama tutanyenyekea, wanyenyekevu yeye huwapa neema. Wanyenyekevu huwapa neema. Tunapomalizia, ningependa ni wakumbushe katika msururu wa mafundisho yetu haya ya maombi, ninaomba ya kwamba katika kipindi hiki tutakuwa watu ambao tunajua kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu ili tuweze kusikiwa sala zetu na dua zetu. Naomba kuanzia leo tuweze kujifunza kwenda mbele za Mungu kwa unyenyekevu bila kujipiga piga kifua. Hatumhongi Mungu kwa mambo yale mazuri tunafanya ili atusikie, lakini yeye hutusikia kwa sababu ni Baba yetu na pia anajishughulisha sana na mahitaji yetu. Tuombe mbele za Bwana. Bwana, ninakushukuru maana umetunenea, umetufundisha jinsi ya kuomba. Ninajua moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha. Mara nyingi Bwana tunajidhani ni wanyenyekevu, lakini kiburi kimetujaa. Naomba Bwana utusaidie kuondoa kiburi mioyoni mwetu ili utupe roho wa unyenyekevu hata tunapokuja mbele zako kuomba. Kutana na mahitaji ya huyu mpendwa, ndugu na dada, mahitaji ya kihali na mali, mahitaji ya kiroho, mahitaji ya kila aina. Bwana utubariki na utusaidie kunyenyekea mbele zako kwa utukufu wa jina lako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Basi ndugu zangu, tunapokamilisha ibada yetu ya siku ya leo, na wasii na kuwahimiza tuendelee kufanya matoleo yetu kwa paybill number tulio nayo. Kwa wale walio karibu na kanisani letu la Pefa Ngando, unaweza kufika kaweze kutoa zaka zetu na sadaka zetu mbele za Mungu ili tuweze kusupport na kujenga kazi ya Bwana. Hadi kipindi kingine, shalom. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Amen.
Ni adui wa maendeleo.
Amen.
Ukabila ni adui wa maendeleo. Chuki ni adui wa maendeleo. Tukiona wenzetu wana shida tusaidiane. Tukiona wenzetu wana shida tusaidiane, kwani sisi sote ni wa baba mmoja, kwani sisi